Mtazamaji wa Ligi Kuu TV, leo niko Chamazi katika uwanja wa Azam Complex kuja kushuhudia mazoezi ya Azam FC kabla ya kuikabili Simba Sports hapo kesho katika uwanja wa Mkapa. Baada ya kukamilika kwa mazoezi ya Azam FC, Ligi Kuu TV imepata nafasi ya kuzungumza na kocha msaidizi Vivier Bahati pamoja na nahodha Bruce Kangwa.
Kwanza ni jambo la muhimu tumshukuru Mungu kuona hali ya maandalizi ilikuwa nzuri mwanzo mpaka leo mwisho tumemaliza ya leo asubuhi kwa maandalizi ya kama ya mwisho mechi ya kesho ya Simba. Timu iko vizuri kwa kila kitu, tumejaribu kiseti vizuri. Tuna imani kwamba kesho tumetayarisha kitarudi, wachezaji wana lazima waturudishi watupe nacho kisi tumekitayarisha, na imani mambo yatakuwa mazuri. Kwenye mpira kuna mpira na mambo mawili. Kuna kuwa na mpira lazima tushambulie. Hakuna swali la possession linakuja mara nyingi linakuja baadaye. Ila kila mtu anahitaji, kama sisi tumeandaa kushambulia tutafute matokeo. Ikiwa tutapoteza mpira ni lazima, ni jukumu la kila mchezaji kuja kukaba. Ni lazima, ni jukumu hilo. Na mpira wa leo wa kisasa unayo mambo mawili, lazima tukiwa na mpira tushambulie, tukiwa tuna mpira lazima kila mtu arudi kudefend. Hatuwezi kubaki nyuma, hatuwezi kudefend chini, ni lazima tutahakikisha tumedefend juu ili tutafute matokeo mazuri. Yes, Simba wana timu nzuri, wana timu nzuri ukitazama kwenye walianza ligi na wenyewe mashindano ya kimataifa, ni timu wanacheza vizuri, ila kuna kuwa vizuri na kuna matatizo wanayo. Sasa ile matatizo wanayo sisi tumeyafanyia kazi na imani kwamba kwanza tutakataza ni kuwakataza kucheza. Kama tutajaribu tukataza kucheza vizuri, tutamiliki tupate mpira na sio muda mrefu tutakuwa tumefaulu, na imani mambo yatakuwa mazuri, tutakamilisha mambo yetu. Swali la mapungufu leo nisema kwamba hakuna mapungufu, kila mtu yuko vizuri. Wachezaji wote wamesajiliwa kwenye timu, kwenye tumeanza dirisha dogo, wako vizuri, wote wako tayari kupambana, na imani mambo kila mtu ajitoa 100% ili tuwafanikishe, tuhakikishe tumepata matokeo mazuri.
Mechi ya kesho, unajua kuti iye mechi ya kwayo iko ngumu, but sisi sa wachezaji tumezipanga vizuri kuti mechi ya kesho itaenda kupambana, cause unajua msimu hii imepita yote Simba wametufunga mechi zote, so kesho mechi mpya kwa sisi, so tutapambana. Result Mungu ndiye anajua na result za kesho, but sisi wachezaji tumefanya mazoezi wote, mtu uko sawa kucheza mechi ya kesho, so tutaenda kesho kupambana. Yeah, cause mechi ya kesho if tukapata win inabadilika kitu nyingi, kutabadilika kitu nyingi cause unajua kuti mchukue bingwa inafaa kuti mkamate win ku timu hizi kubwa kama Simba, Yanga, but sasa hivi tunaangalia mechi ya kesho ya Simba. Msimu umepita wote, mtu umepambana vizuri, tumepambana sa wachezaji, but matokeo unajua mpira uti kuna mechi mnapambana mnafungwa, kuna mechi mnacheza mbaya mnakamata win. So sisi kama wachezaji zote mechi zimepita za Simba zile tumecheza tumepambana, but matokeo ndio yametokea mbaya.
Afisa habari wa Azam FC Zaka Zakazi ana ujumbe gani kuelekea mchezo wa kesho?
Mashabiki wameona timu yao tangu tumefanya mabadiliko makubwa ndani ya timu, usajili tuliofanya, mabadiliko ya benchi la ufundi na vitu vingine vingi, ari imeongezeka. Wameona mechi na Mazembe, wameona mechi zingine zilizopita nyuma. Bila shaka wenyewe wameona mabadiliko kwenye timu. Sasa tunachotakiwa tuende pamoja kama tulivyoanza ligi. Wakati tunaanza ligi tulikuwa na umoja mkubwa sana, tukashinda pamoja mechi 7 mfululizo, tukaanza kupoteza mechi zilizofuata na tukapoteza pamoja. Sasa tunarudi pamoja na tuende pamoja. Tunachoomba wafike uwanjani kwa watakaoweza, watu ambao watakuwa wamekosa nafasi hata kwenye TV na kwa sababu itakuwa live mechi, wenye kuomba dua watuombee dua, lakini pia mwenye kwenda kwa babu aende kwa babu, kwa sababu vyote vinaruhusiwa, na mwisho wa siku tunajenga nyumba moja. Tukishinda tumeshinda wote. Watu wasikate tamaa. Wasikate tamaa kwa sababu mechi bado ziko nyingi sana. Hapa tulipo sisi tuna mechi 16 mbele za kucheza. Mechi 16, anayeongoza ligi ametuzidi pointi 12.
Lakini sisi tukiwa na mchezo mkononi, kwa maana yeye tayari amecheza michezo, yeye amecheza michezo 18 sasa hivi anayeongoza ligi, sisi tuna 17. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo unaweza kaona kwamba tunaweza kumfikia kwa sababu tuna mechi nyingi za kucheza mbele. Hizi mechi nyingi za kucheza mbele maana yake anaweza yeye kapoteza. Kwa hiyo cha msingi ni sisi kushinda mechi zetu. Na tumejiandaa kwenye hilo kwamba tunahakikisha kila mchezo tunaocheza tunashinda. Tukishinda mechi zetu tunampiga pressure yeye. Na uzoefu unaonesha misimu kama miwili iliyopita anayeongoza ligi leo alikuwa akiongoza hivi pia. Raundi ya kwanza ya ligi inaisha wakati ule timu 20, maana yake raundi ya kwanza ina mechi 19. Raundi ya kwanza inaisha ana sare moja tu, kashinda mechi 18. Lakini hakuwa bingwa. Kwa hiyo sio kumwamini sana, sio kumkatia tamaa yule anaongoza ligi kwa sababu ana uzoefu wa kupoteza poteza hivyo. Sisi tunachofanya ni kuendelea kupush. Tumesharekebisha timu yetu, tunaendelea kupush na inshallah tutaangalia mwisho wa msimu nini kitakuwa. Tunawaheshimu sana Simba, wamekuwa mabingwa mara tatu mfululizo, wako hatua nzuri ya mashindano ya Afrika, wameingia hatua makundi, ni jambo zuri sana kwao na mashabiki wao. Lakini sisi pia tuna malengo yetu na malengo yetu lazima yatimie kwa kushinda mechi zetu, na moja ya mechi yetu ni kesho. Kwa hiyo tutakwenda kwenye mchezo huu, heshima yote tulionao kwao tunaweka pembeni, kwa sababu tunakwenda kugombea kidonge kimoja ambacho sisi na wao tunaumwa ugonjwa mmoja. Atakayepata kidonge anapona. Hatuwezi kukubali wapate wao hicho kidonge afu sisi tufe. Kwa hiyo tutaingia uwanjani kupambania hicho kidonge, na atakayekuwa vizuri atapata matokeo. Mimi ninachoomba kitokee ni kwamba kuna timu tatu zitakuwa uwanjani kesho. Kuna Azam Football Club, kuna Simba Sports Club na kuna timu ya waamuzi na yenyewe itakuwa uwanjani. Sasa kila mmoja ajiandae vizuri na akaicheze mechi nzuri ili mmoja asimharibie mwingine. Kila mtu awe bora katika mechi yake, halafu watazamaji wapate kitu kizuri sana.